Na moja kwa moja nataka tujiunge na mwanahabari mwenza Vincent Odora ambaye yuko katika kitovu cha kutangaza matokeo na yote yanayoendelea cha UDA hapa jijini Nairobi. Naam, bila shaka kwako Vincent, tujuze kwa sasa ni yapi ya kuripoti kutoka pale.
Dakta, wajua katika kaunti ya Nairobi shughuli ya uchaguzi wa mchujo wa chama cha UDA, shughuli hizi zilianza kuchelewa kwa idadi nyingi ama vituo vingi vya kupigia kura, ambapo badala ya kuanza saa 12 asubuhi jinsi ilivyoratibiwa katika vituo vingi, shughuli hiyo iliweza kuanza mwendo wa saa 2, saa 3. Hata katika vituo vingine shughuli hiyo iliweza kuanza mwendo wa saa 5, na ni hali ambayo iliweza kukasirisha wapiga kura wengi na hata kusababisha wale ambao walikuwa wanafaa kuingia kazini leo, maanake ni siku ya wiki, waliweza kujiondoa na kuamua kuto kupiga kura au kushiriki katika kura za uchaguzi na kuamua kuenda kazini badala yake. Na katika maeneo mengi ya kupiga kura hizi za mchujo hapa katika kaunti ya Nairobi tuliweza kushuhudia changamoto kadhaa. Kwa mfano, kuna wapiga kura ambao waliweza kufika na kuweza kukosa majina yao katika orodha ya wanachama wapiga kura katika shughuli hii, na pia kulikuwa na mambo mengine mengi tu ambapo pia wengine walipata maeneo mengine. Kuna tu afisa mmoja wa kusimamia shughuli ya kupiga kura, na ilifanya shughuli hiyo kuweza kuchukua muda mwingi kuweza kusonga kutoka mpiga kura mmoja kuelekea kwa mpiga kura wa pili, na ni shughuli ambayo iliweza kuwavunja moyo wengi na kuweza kuondoka. Lakini hali mbali na hayo ni kwamba katika vituo vingine shughuli ya kupiga kura viliweza kuendelea. Manake kumbuka kwamba chama cha UDA kinachukulia kwa umakini sana kaunti ya Nairobi, manake mwaka wa 2017 chama cha Jubilee kiliweza kushinda maeneo bunge 9, ODM kiweza kushinda maeneo bunge 7 na chama cha Wiper kikaweza kushinda eneo bunge 1. Kwa hivyo Jubilee ama UDA inalenga sana kuweza kukita mizizi katika uchaguzi ujao katika eneo hili. Na kitu naweza kuambia ni kwamba katika eneo bunge la Starehe, katika wodi ya Ziwani Kariokor, shughuli ya kupiga kura haikuweza kufanyika. Manake wapiga kura waliweza kufika hapa katika ukumbi wa Kariakoo kuanzia mwendo wa asubuhi hadi saa 11 na dakika 45 shughuli hiyo haikuweza kuanza, manake ukumbi huo haukuweza kufunguliwa, na wawaniaji waliokuwa hapa pamoja na wapiga kura wamehofia sana, wana wasiwasi ni kwamba huenda ni njama ya kuweza kuiba kura au kuweza kusambaratisha azma ya mmoja wa wale wanaolenga tikiti ya ubunge katika eneo bunge la Starehe. Manake ushindani mkubwa uko kati ya mbunge wa sasa wa Starehe Charles Njagua pamoja na aliyekuwa mbunge wa Kamukunji Simon Mbugua, na kwa hivyo kwa sasa wapiga kura waliweza kuondoka na hapa kukafungwa na hakuna shughuli ya kupiga kura imeweza kufanyika hapa Ziwani Kariokor, na hii ni hali ambayo imewakasirisha sana wenyeji, manake kituo hiki cha kupiga kura kina idadi ya zaidi ya wapiga kura 11,000. Kwa hivyo ni kituo kikubwa sana katika eneo bunge hili, na ni swala ambalo limewaghadhabisha sana wapiga kura. Na katika maeneo mengine tuliweza kushuhudia hali ya nivute, na kulikuwa na ghasia kidogo kidogo, huku watu wakishiriki katika malumbano kuhusiana na hizi kura za mchujo. Na hii hapa jinsi mambo yalivyokuwa katika baadhi ya maeneo yalipokuwa kura hizo za mchujo.
We don't have our IEBC records here. They have a party list that is there, even our names as aspirants, we cannot be seen there. So we are deciding this time, if they are not going to do what we said about the party outcomes, what we said during the aspirant meeting, we are not going to vote.
Some people, they have godfathers. Kuna watu wana godfather hapa, na sisi tumetumia pesa. Watu wengi wametumia pesa. Sisi tukishindwa kwa njia ya amani tutakubali, lakini hatutakubali kushindwa kwa njia ya wizi.
Naam, kwa sasa shughuli ya kuhesabu kura imeanza katika vituo vingi vya kupigia kura, na tunatarajia ni kwamba hii ni shughuli ambayo itaendelea usiku kucha na tuweze kujua ni nani ambao watakuwa wameshinda tiketi ya kuweza kuwania viti vya ubunge na pia vile viti vya uwakilishi katika mabunge ya kaunti. Manake kumbuka kwamba UDA waliweza kupeana ile tiketi ya moja kwa moja kwa yule atakayewania kiti cha ugavana, kiti cha useneta na uwakilishi na mwakilishi mwanamke.